Nakumbuka siku moja nilikuwa hapa Dodoma, ilikuwa na makambi ya Dodoma, wakati huo nilikuwa bado Arusha. Nilikuwa mimi, Baraka Mganda na Lucas Nzungu Rugemalira na Pasa Marekani, tulikuwa hapa. Mimi nilikuwa na mahusiano. Nakumbuka siku ile Ijumaa, wakati wa kubariki watoto, wakaniambia kwa kuwa wewe ndio uko unahusika na somo hilo, nenda ufanye hiyo huduma. Nakumbuka nieleza wanaume wanabeba watoto, wanawake wanakuwa nyuma ya waume zao. Sasa wakati tusijaanza, kana katoto kamoja hivi kanajinyosha hivi kama vile mbavu zimekakamaa, kakafanya hivyo, kakaona mama ajali, kakiangalia hivi kanakutana na uso wa mama. Baba ndio amekomaa, eti hapo ndio mwanaume ndio baba hapo, amebeba mtoto namna hii. Katoto kanaruka miguu, kanafanya hivi, baba amekomaa. Mwisho kakaona naongeza silaha, kakapiga kelele, kakalia, kanalia hivi, kanajivuta, kanajivuta huku kanamwangalia mama. Nikajua haka kataharibu misa kataharibu ibada. Nikaenda tu polepole, nikamnong'oneza mama, naomba uchukue mtoto. Mama akamchukua mtoto. Alipomchukua tu mtoto akanyamaza. Ni kama kalikuwa anasema, mama, mbona umenifanyia hivi leo? Umeniacha kwenye mikono ya jambazi. Umeniacha kwa mtu ya mikono hatarishi. Mama niokoe, hapa nitauawa. Sasa hiyo mwanaume eti amejidai ndio baba. Wewe baba, ubaba wakuja hapa hapa, hauna muda na mtoto mpaka mtoto analia. Wewe ni mgeni pale nyumbani, hata uji tu huwezi kunywesha mtoto, hata kumwogesha eti hauwezi, hata kumvalisha nguo. Wewe ni mkubwa sana, meja jenerali, hana muda wa kuvalisha mtoto. Na hao ndio wanaowahi shule ya Sabato. Wanaamuka kitandani baada ya ibada, mwanaume karibu maji wanaoga, akimaliza kuoga karibu mezani chakula, akimaliza hapo Biblia, kitabu cha wimbo na mrowesoni. Hiyo tabia ni ya wageni. Wanaume ambao ni baba hawezi kuwa mgeni kiasi hicho. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja.